Taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Nipende kuchukua nafasi kukaribisha mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa vipindi vyetu mbalimbali ambavyo tumekuwa tukikuletea katika televisheni yetu ya Imani Hai. Tumekuwa tukikuletea mfululizo wa vipindi mbalimbali ambavyo vinamhusu mama yetu Bikira Maria, na hasa kwa namna pekee tukiendelea na kipengele cha sala mbalimbali ambazo zinatumika katika kumsifu na kumheshimu mama yetu Bikira Maria. Nikukumbushe, kama hujasubscribe basi nikuombe usubscribe channel yetu ili uendelee kuwa mtu wa kwanza kupata matukio, kupata mafundisho ambayo tumekuwa tukiyatoa kupitia TV yetu. Leo kwa namna pekee tutaenda kuiangalia sala nyingine, na sala hiyo ni sala ya Kumbuka Eeh Bikira Maria. Sala hii tunaambiwa ni kati ya sala za zamani sana ambazo zilikuwa zikitumika na wale Wakristo wa mwanzo mwanzo. Mtunzi rasmi wa sala hii hafahamiki hasa, ila ingawaje jicho la wanateolojia wengi wanamtaja Mtakatifu Bernardo kuwa ndio mtunzi wa sala hii, lakini kipitia katika mafunuo mbalimbali, machimbuko mbalimbali, utaona wanamtaja Agustino, wengine wanamtaja Mtakatifu John Chrysostom ambaye ni mmoja kati ya watunzi wa sala hii. Lakini mimi utunzi wa Mtakatifu Bernardo sina mashaka nao kwa sababu ni mmoja kati ya watakatifu ambaye amefanya mengi kuhusu mama yetu Bikira Maria, amefundisha na amechangia katika dogma mbalimbali ambazo zinamhusu mama yetu Bikira Maria. Sina ubishi wa kiteolojia kwamba nani katunga, lakini basi ni sala nzuri ambayo inatusaidia sana kuweka matumaini yetu yote kwa mama yetu Bikira Maria. Tunamkumbusha mama Bikira Maria mpole mwema ambaye haijasikika kamwe kwamba alimwacha mtu yeyote yule aliyemkimbilia na kuweka matumaini kwake. Kwa hiyo nikualike mpendwa ambaye unafuatilia vipindi hivi kila siku, kila baada ya muda, uweke matumaini yako yote kwa mama, bwaga moyo wako wote kwake, mtumaini katika hali zote ambazo unapitia. Ni kuachie simulizi fupi sana ambalo lilitokea miaka ya zamani zamani kwa wakati wa Ukristo wa mwanzo mwanzo. Askofu mmoja ambaye alikuwa ni askofu lakini pia ni mfugaji, alikuwa akifuga kondoo. Kondoo walipotea kwenda nyikani, na yeye akaamua kutoka kwenda kuwatafuta. Aliwatafuta wale kondoo katika vilima vilima na vichaka na kadhalika, hakuwapata. Matokeo yake na yeye akapotea, asijue njia ya kurudi nyumbani. Na giza lilipokwenda machweo, sasa giza linazama mawio na jua linazama, akaamua kutafuta sehemu ili apate hifadhi. Na alipopepesa macho mbele, aliona kibanda kidogo, akahisi pale pana watu wanaishi. Na alipofika akakaribishwa na mama, na baadaye akamwona mwanaume pia, na baadaye akagundua kwamba hawa ni mtu na mke. Lakini alivyowaona ni kama watu hawakuwa na furaha. Akawauliza, mbona mnaonekana kama hamna furaha? Ghafla mama akajibu kwa haraka sana akasema, hapa baba mkwe wangu ni mgonjwa na ameumwa kwa muda mrefu sana, na yeye kila tunapokwenda kumhudumia amekuwa akisema yeye hafi. Askofu akastuka akasema, haufi? Inakuwaje? Inakuwaje mtu hafi? Basi naweza kumuona? Akasema twende tukamuone. Na kweli askofu akaenda na akamuona na akaanza kuongea naye. Yule mgonjwa neno lake ni hilo tu, mimi sifi. Akamwambia inabidi upokee kifo kwa imani, kwa sababu hilo ni jambo la kawaida na linatokea kwa mtu yoyote na ni tendo ambalo linakutanisha. Lakini yule mzee alijibu, mimi sifi. Basi askofu akataka kujua kwa nini anashawishika kusema hivyo yeye hafi. Akamwambia, naomba uniambie sababu na wewe ambayo inakusadikisha useme. Akasema, Wewe ni Mkristo? Akamuuliza askofu. Akasema ndiyo, mimi ni Mkristo. Wewe ni Mkatoliki? Akasema ndiyo, mimi ni Mkatoliki. Basi akamwambia, mzee wangu, mimi niliapa kwa nafsi yangu tangu nikiwa kijana mdogo kwamba sitokufa kama padri hatakuja kuniona, kama padri hatakuja kuniungamisha na kunikomulisha. Basi askofu akasema, mwanangu, imani yako ni kubwa, ambaye yupo hapa ni padre, na sio padre tu, ni askofu. Basi yule mgonjwa akapata nguvu, akanyanyuka pale kitandani na akafurahi sana, na baadaye akaungama, na baadaye basi akakata roho. Wakati askofu anaondoka, aligundua kwamba yule kijana, yule mzee alikuwa ni mfuasi wa Legio na alikuwa ameweka matumaini yake kwa Mama Bikira Maria. Kwa hiyo askofu akakumbuka kwamba hiyo sala ya kumbuka Eeh Bikira Maria haijasikika kamwe, kwamba ulimwacha mtu aliyekukimbilia kwako na kuomba msaada. Ndivyo ilivyotokea kwa yule mzee. Alimtumaini Mungu, akamtumaini Mama Bikira Maria na akaweka nadhiri yake. Na hata kabla hajafa aliweza kufikiwa na katika mazingira ambayo hayakutarajiwa, akaungamishwa na akafa kifo chema. Niwaombe wewe wapendwa wasikilizaji, muendelee kuwa na matumaini na imani kubwa kwa mama yetu Bikira Maria, kwa maana hamtupi mtu, hamtupi yoyote yule ambaye anamkimbilia. Asanteni kwa kunisikiliza na Mungu awabariki. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen.